Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Ni asubuhi ingine njema ambaye ninashukuru Mungu kwa sababu ya rais wetu na deputy kuongea mambo ya kanisa, na ninajua kwamba wamefanya ajabu nzuri na Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Ni asubuhi ingine njema, nataka kuleta neno la Bwana na ujumbe ni ujumbe ambao ulikuwa unaendelea siku ya kesha, na Mungu anaenda kuwabariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Ibrahimu, haujaninyima mwana wako wa pekee, nimeapa leo ya kwamba wewe utabarikiwa na kizazi chako.
Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi napenda Mungu wa Jesus Winner kwa sababu yeye akisema amesema. Tukiahidiwa wanakimbia mbele, tukiambiwa tutapokea.
Yes.
Ukisoma kitabu cha Kutoka inasema, au kitabu cha Joshua kinasema, na wakati wa Israeli walikuwa wakati wa mavuno, ndio mto wa Jorodani ulikuwa unafurika. When your blessing is coming, ndio mashida inaongezeka.
Yes. Ndio.
Wakati baraka inaiva, ndio unaanza kuona Jehova amechelewa.
Yes. Yes.
Wakati Mungu anataka kufanya, ndio mzee anatoroka.
Yes. Yes.
Wakati unataka mtoto, ndio watu wanakufukuza.
Yes. Yes.
Lakini siku ya leo Jehova ameapa, is the year to possess our blessing.
Yes. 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 By force.
Hata wakati wa Israeli walikuwa wanataka kuvuka Jordan, ndio mto ilifurika zaidi. I'm very happy for that. Wakati maadui wanaona unataka kubarikiwa, ndio wanainukaga. Wakati wa Israeli walitoka kwa Farao, ndio naye pale maadui walianza kuwafuata. Mimi nataka nikuambie, adui atakuwa karibu na wewe sana mwaka huu, lakini usimwashirie. Hata kuweza, hata kama ataapa.
Yes. Yes.
Sikia hapa, hata kama nyumba itafungwa, hata kama watu watakukataa, hata kama watakuongea, wewe shikilia imani. Your blessing is coming.
Yes. Yes.
Inakuja. Wakati mambo ni magumu saa hii, uchumi wa Kenya, okay, hiyo haina shida sana. Masiasa ndio imeongezeka. Ndio mambo imekuwa inaonekana ni kama inaisha. Hata roho yako unaishikilia kwa mkono kwa sababu haujui tomorrow. I am telling you that your tomorrow is today.
Yes.
And today is the day to possess. Ambia mwenzako hivyo. Mwambie, my tomorrow is today.
Yes. Today.
My tomorrow is today.
My tomorrow is today.
And today is the day to possess.
Yes. To possess.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua ukitaka baraka yako ikuje haraka, lazima unakuwa na imani kubwa.
Ndio.
Na wewe usiogope. If your dad is powerful, if your dad can possess, if your dad can receive it, even you today, you are going to receive it in Jesus' name.
Yes. Yes.
Hallelujah.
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 Huwezi zaliwa na tajiri ukulage kwa mikebe.
Hallelujah.
Eh?
Ndio.
Na Mungu mwenye wewe amesema you are going to possess. Kwa hivyo kama ni Mungu amesema, anza kuona saa hii umepossess.
Yes. Yes.
Anza kuona nyumba ukipossess. Anza kuona ndoa.
Yes.
Anza kuona biashara.
Yes.
Anza kuona ukienda China.
Yes. Yes.
Anza kuona.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Na hii mwaka wewe wacha watu waseme kichwa imeruka. Do you know one thing? Kama Mungu amekuahidi, wacha kutetemeka.
Yes.
Ndio.
Go by faith. Go by. Waisraeli waliambiwa Jericho nimewapatia. Jericho ilikuwa na ukuta, imewekwa mawe na hawana kitu, na wanaambiwa sungukeni. Wanaambiwa sungukeni na wanaambiwa nimewapatia. Wewe umeambiwa umepatiwa na hakuna mawe umewekewa. Wewe tu kile umewekewa ni kapepo tu kwa kukuzuia, kakuleta upingamizi, kakutoa imani yako, kanakuambia haiwezekani, kanakuambia hautapata, kanakuambia hata hujasoma. Mwambie nothing like that. If I have Jesus, if I have Jesus, and the blood of Jesus is upon me, I have everything.
Yes. Yes. Yes.
Mwambie niko na kila kitu.
Yes.
Bariki na wazawa wako nitawazidisha kama nyota mbinguni na kama mchanga ufuoni mwa bahari.
Nitakubariki na wazao wako nitawazidisha kama nyota mbinguni na kama mchanga Sasa wewe unajua watu sometimes wanasema huyu mtu amebarikiwa na mpaka shetani. Who told you? Shetani nani amepatia shetani nafasi? Ni wewe. Juu ukibarikiwa kidogo unasema shetani. Eh? Kila kidogo shetani. Watu wamepatia shetani nafasi. Ni Mungu amesema nitakubariki kama nyota. Wewe sasa umekuja usiku umehesabu nyota.
Mbinguni.
Mchanga umekanyaga mchanga gani? Mingi. Wewe unaambia utabarikiwa hivyo. Alafu ukianza kuona baraka inakuja unaanza kutetemeka. Kai andũ makuga ndo wakoma. Si waseme. Unajua ni pawa kuongea na umeokoka wakati uko na shida. Na wakati umelaaniwa wanasema umerogwa. Na wakati uko na baraka wanasema unaabudu. We, mwambie wacha ushetani wako. Mwambie mimi naenda kubarikiwa.
Yes.
Mwambie nitainuliwa.
Ndio.
Mwambie mwaka huu sitaki mchezo. Unajua kuna watu, wacha niseme leo, hata wakikuja kanisa hawezi vaa nguo mzuri juu wanaogopa maadui wasiongee.
Yes.
Mwambie mwaka huu nitafaa.
Yes.
Mwambie nitafaa.
Taba.
Mwambie nitafaa ile mzuri.
Taba ile mzuri.
Ati watu wataniroga. Hata nywele huwezi tengeneza watu wajue uko na shida. Wewe ni bure kabisa. Ambia mwenzako, hii si wakati wa kuogopa.
Si wakati wa kuogopa.
Huu si wakati wa kutetemeka. Huu si wakati wa kuanza maswali mingi, watu watasema nini? Sasa ukivaa kirida unasema acha nivae hii wasiniroge. Wacha ujinga. Vaa mzuri.
Ndio.
Tumeokoka, tuko na utoto ya kiroho. Hata ukiendesha gari unaificha kule kwa barabara watu waseme uko na gari. Endesha mzuri na ukanyage mzuri na uweke mafuta. Ni Jehova amekupatia.
Yes. Yes.
Tuache kuangusha Jehova. Kama Jehova amesema tutabarikiwa, wacha kumwangusha.
Yes. Yes.
Tengeneza mzuri mpaka watu waongee.
Ndio.
Hey, mwambie mimi sahi, mimi sitaki hiyo mambo unaongea.
Hai.
Ati watu watasema nimebarikiwa, wacha waseme. Wataongea mchana na usiku watalala.
Ndio.
Wataongea mchana usiku watalala.
Watalala.
Furthermore, halali kwako.
Wazawa wako wataimiliki,
Wazao wako wataimiliki. Ambia mwenzako kumiliki. Ambia mwenzako to possess.
To possess.
Watoto wako, wewe na watoto wako, wewe na familia yako, wewe. Na tunaanza na wewe Ibrahimu. Tunaanza Si useme ati auntie abarikiwe ndio akuje nibariki.
Na mimi.
Wacha hiyo. Nani nakuambia auntie yako ameokoka? Auntie yako anakujaga hapa. Auntie yako anakesha leo. Ati auntie yako alienda ng'ambo, yeye atani wewe wacha ufala. Wewe wacha. Ambia mwenzako ni mimi nitabarikiwa niwasaidie.
Ni mimi nitabarikiwa.
Mwambie mimi na uzao yako, mimi na watoto wako, mimi na nyumba yangu.
Na uzao wangu. Yes. Yangu.
Au namna gani?
Ndio.
Ati anko yangu atabarikiwa nisaidiage. Kwanza nyinyi mnakoseaga sana. Juu maombi mingi amujiombeagi, mnaombea anko wale wako ng'ambo, juu ndio wako na kitu.
Na auntie.
Sasa Mungu ana malaika wako wote wanataka ng'ambo, wewe unabaki hapa na shida. Mimi nataka mwaka huu useme mwaka huu ni mwaka wangu. Wakitoka ng'ambo wakuje walale kwangu, walale masoneti yangu, walale kwa nyumba yangu.
Ndio.
Mwambie hii mwaka wakikuja, mwaka wa 2016 nitawabeba na gari yako.
Yes. Ndio. Yes.
Watakaa kwa nyumba yako.
Yes.
Mwaka wa 2016 mimi siwaombei.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Ambia mwenzako inaanza kwangu leo.
Ndio.
Inaanza kwangu leo.
Ndio.
Mwambie inaanza na mimi.
Inaanza na mimi.
Ibrahimu akaambia nitabariki na watoto wako wataimiliki mataifa. Mataifa ni nini? Nations. Nation means watu wengi. Watu wengi wamebarikiwa, wamechukua baraka yako, but today unaenda kupossess hiyo baraka, hiyo biashara, to possess the nations.
Amen.
Ambia mwenzako naenda kupossess the nation.
Naenda kupossess the nation.
Ni Mungu amesema watoto wako na watoto wakibarikiwa umebarikiwa.
Ndio.
Kwa sababu inaanza na wewe. Wewe na watoto wako. Si anko na watoto wake, mimi na watoto wangu. Ha? Mwingine nasikia hapo akisema anko, wewe aitishia anko yako shauri yako.
Utaenda kukula kwake. Umelala kwake siku ngapi? Eh? Unajua watu wengi hapa ndio unaonaga wakienda sikukuu, hawakagi kwao, wanalala kwa anko. Hata yule malaika tunaitishagia hapa, waende nyumbani wakajenge. Disemba ikifika, anafika kwao, anaruka kwa anko, akalala huko. Wacha ujinga. Hata kama kwenyu ni kwa matope, enda ulale huko. Enda ulale huko, malaika aingie akubariki.
Ndio. Yes. Hey.
Hata kama hamuna chochote, enda uweke kando niwaambie Jehova, nitalala hapa, malaika wa Jesus Winner wakikuja wanikute, nibarikiwe.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
Aha, malizia.
Wataimiliki miji ya adui zao.
Aha, wataimiliki miji. Sikia, haleluya. Ni Pastor Moi amesema, ni mimi nimesema, wataimiliki nchi ya maadui zao.
Hapana. Miji ya zao.
Kwa hivyo Mungu anajua kila mtu ako na adui hapa. Na kama hauna adui, wewe ni malaika. Hata malaika ako na adui. Unajua malaika alitoka mbinguni akatumwa Sodoma. Kufika Sodoma, malaya wa huko. Malaika, hey, wewe ni smart. Guy, unakaga hivi kwa buku. Unajua malaika nafikiri I don't know. Unajua malaika wanachoragwa wakiwa weupe kama mzungu, lakini shetani anachorwa wakiwa mweusi kama sisi. Maga ito menetwo muno no Ngai nĩegũka, gũtirĩ ũndũ ona okire gũcaria Ngai witũ. Ambia mwenzako tutabarikiwa.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Walipoenda Sodoma walikuta malaika. Walipokuta malaika, malaika, Ngai, malaika umetoka wapi? You come from where? You come from which country? Mzungu. You are very smart. Kutoka hapo malaika akaangushwa na wanawake wa Sodoma. Ambia mwenzako hakuna mtu ana adui. Na maadui wako wamemiliki mali yako. Na Mungu amesema sasa it's the year to possess. Tunaenda kupossess our blessing. Wale wote walitunyang'anya.
Yes.
Hata kama ni mtu alikunyang'anya ndoa yako, this year itarudishwa, biashara itarudishwa, kazi itarudishwa, watoto watarudishwa.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
To possess hata vipawa.
The nation. Yo.
Possess.
Yes.
Haleluya. Na kama umekanyaga hapa,
Hallelujah.
Yes.
chochote Mungu anapeanaga hapa, chochote Mungu anaahidi hapa, na wewe Mungu akupatie.
Ndio. Yes. Receive it.
Yo.
Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko imesema
Miji
tutamiliki miji.
ya adui zetu.
Kwanza ingia kwa Ufunuo, miji ni nini? Unafikiri ni Gechagi? Eh? Unafikiri ni miji? Eh? Miji.
Cities.
Cities. Cities.
Cities.
Cities. Kwa hivyo ni kumaanisha mahali popote utakanyaga na chochote umekuwa ukitamani na chochote umeahidiwa na chochote umekuwa ukiomba, hiyo miji you are going to possess.
Ndio. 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 Yes. Amen.
Unajua city, Mombasa is a city, Nairobi is a city, Kisumu is a city.
Yes. The city.
Yes.
Yaani ukitaka kwenda Kisumu, no problem. Unaenda kumiliki chochote unahitaji, biashara mzuri, it is yours. Kaguo kazuri is yours. Eh? Unataka nini? Gari mzuri, not Probox. Probox means isanduku la kwenda mbinguni haraka. Ambia Mungu you need a good car. Wewe unaonaga vile Probox inaendaga? Hii gari ni mbaya. Mimi naionaga ikikuja hivi naenda kando. Hiyo gari hata wale wanaendeshaga sijui wanaendeshaga namna gani, ni kama iko na pepo baya. Amuonagi? Probox. Sorry, na kama uko na Probox Mungu akubadilishia akupatie Mercedes.
Hallelujah.
Unajua sometimes we need a Mercedes Benz.
Yes.
Volkswagen, Volvo, VA, like pru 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 pru. Nasema pru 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 box malizwa. Haleluya.
Hallelujah.
Ambia mwenzako naenda
Naenda kupossess.
Naenda kupossess.
Naenda kupossess.
Wewe mama, naenda kupossess.
Yes.
Hata kama nimezeeka, meno imetoka, we can possess.
Ndio.
Hata kama biashara imeisha, I can possess.
Yes. Ndio. Possess. Hey.
Ambia mwenzako, I can possess.
Yes. I can possess.
Wewe umekuta punda imekosa kazi. Huh? Hata nikushindwa ina shida kwa kubeba. Ikifika hapo imebeba mizigo ingine na wewe umesoma hauna kazi. Ambia mwenzako mimi niko zaidi ya punda.
Ndio.
Mwambie niko zaidi ya punda.
Niko zaidi ya punda.
Mwambie niko zaidi ya punda.
Niko zaidi ya punda.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah!
Ambia mwenzako mimi nimesoma zaidi. Eh? Au namna gani? Au namna gani?
Ndivyo.
Au namna gani?
Ndivyo.
Ambia mwenzako, hata mimi mwaka huu.
Ndio.
Unajua kile punda ikosagi kazi ilibeba Yesu. Just that. Ilibeba?
Yes.
Yes. Na tukiambiwa tutamiliki lazima Niliwaambia wakati mwingine tukiwa zima, na hiyo kitu niliwaambia si ya uongo, hata tukiwa kwa hapa niliwaambia kuna mama kwetu hapo Kigajo.
Tumiliki.
Hiyo wakati hiyo barabara kutoka Nyeri mpaka Nanyuki ilikuwa inatengenezwa. Huyo mama alikuwa na mlima, alikuwa na kamuri na kamuri. Na hiyo si kitu ya uongo, ni kitu ya ukweli. Na kama unataka niende kakuonyeshe, kuja nikuonyeshe. Huyo mama alikuwa mama wa imani na alikuwa ameokoka na alikuwa anaenda kanisa la Full Gospel. Every Sunday anaenda naambia pastor, Mungu anasemaga anaweza ondoa mlima, anaweza ondoa na imani yangu inaniambiaga ile mlima yangu Mungu anaweza ondoa.
Mlima. Yes.
Akienda kwa pastor, pastor anamwambia ateke mama, kwani kichwa imeruka? Si, pastor anamwambia si imani kama hiyo mama, Mungu anataka imani. Mama akamwambia no, the word of God is true and the word of God you cannot change. Na akaambia pastor, niko na imani huyo mlima itaondoka. Mama akaendelea kuomba, anaenda kanisani sasa, anaambia mchungaji, ninaendelea kuomba ile kamlima, najua Mungu anaweza ondoa, najua Mungu anaweza ondoa.
Naweza ondoa
Akaendelea kuomba. Sunday akaenda kwa pastor akamwambia, mimi najua Mungu ataondoa ile kamlima.
mlima.
Mungu ni mwamiujiza. Kampuni ambayo ilikuwa inatengeneza barabara, sijui ilikuwa inaitwa Isako. Isako. Very good. Kwenda kupima mchanga, ilikuta ule mama kwake kamulimani ndio iko na ile maramu mzuri. Ile maramu mzuri.
Mzuri.
Sasa wakati mama aliambia pastor, mama akafuchwa imani. Juu pastor alimwambia hiyo imani sio wakati huu mama. Mama akamuuliza, na ni Mungu gani aliweka maji kwa bahari? Ni huyo, lakini siku hizi afanyagi. Akamwambia mimi najua Mungu amesema yeye ni jana, leo na milele.
Leo na milele.
Leo, jana, leo na milele.
Na milele.
Mama akarudi. Wakati huo wakapima, safi akawekwa pale. Hiyo mshaka ikasemekana wakati huo 10 million ilikuwa pesa ngapi? Miaka ya ites ikaenda ikapimwa. Mama akaambia shamba yako yote mawe tutang'oa, tutakupatia 10 million. After that tutakuja tuitadaze na tukumwagie mchanga ya red. Mama alipolipwa hakuambia pastor, alienda kwa bank akaweka pesa akatoa tithe. Sadi akakuja naye. Kaambia mchungaji, habari yako, Mungu anaweza ondoa mlima. Pastor akamwambia, nilikuambia mama kama kichwa yako iko nzuri, your capacity is not good. Akamwambia mchungaji, mimi nataka uongeze imani. Kama unahubiria watu wanaenda mbinguni, wacha kukunywa kuambia watu wakunywe maji na wewe unakunywa divai.
Divei.
The truth is Mungu ameondoa kamuri na hii ndio tithe yangu.
Mlima.
Pastor akamwambia, ati tithe? Lete. Tithe. Tithe. Mimi nataka nikuambie leo,
Yes.
Kile Mungu ameahidi, ameahidi.
Yes. Yes.
Kamlima yako itaondolewa.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambia mwenzako, wacha kuvunja imani.
Wacha kuvunja imani.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana, ningetaka nikuletea ushuhuda. Huyu mama alikuja hapa akiwa kipofu, hakuwa anaona, na tulipomuombea macho ikafunguka na ikaona katika jina la Yesu Kristo.
Hii macho nimekataa kupotea.
Ishindwe.
Huyu mama ninamwombea siku ya leo.
Yes.
Shetani, wewe ni mwongo na mdanganyifu.
Ndio.
Umepoteza huyu mama macho awe kipofu.
Yes.
Baba, nimekataa upofu ndani ya maisha yake.
Ishindwe.
Upofu itoke.
Toke.
Upofu itoke.
Toka.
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 Huyu mama wacha aone.
Yes.
Hata pesa ya hospitali hana.
Ndio.
Lakini ukimponya nitakuinua milele.
Yes.
In Jesus name I pray. Amen.
Amen.
Fungua macho sasa. Fungua macho. Si ufungue. Huyu mzee amevaa nguo gani?
Nafikiria greenish hivi.
Greenish, ehe. Na hii.
Na hii
Eh? Amevaa nini?
amevaa cream.
Cream. Na huyu
Hiyo naona black.
ni black. Baba, naomba macho ufalme ipone kabisa kwa sababu uko na uwezo.
Yes. Ndio.
Aone mzuri kwa sababu ni Mungu mwaminifu.
Yes.
Thank you Jesus.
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 Thank you Jesus. Amen.
Thank you Jesus.
Sasa fungua. Unaweza soma majina pale, ile majina iko pale mbele. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Fungua sasa.
1
One. One iko wapi?
4 4.
Eh? Four.
Ingine hapana.
For all hiyo umeona. For all umeona. Haya.
Yes.
Baba aone kabisa.
Ndio.
Huyu mama ana mtu ya kumsaidia.
Yes.
Usipomsaidia ana mtu ya kumsaidia.
Ndio.
Msaidie sasa aone.
Yes.
Amen. Sasa fungua.
Naona ile Jesus Winner.
Eh? Jesus Winner
Jesus Winner Ministry.
Ministry. Enda nyumbani. Enda nyumbani sasa. Sasa hiyo iko sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Catherine. Nimeishi katika maisha ya shida. Nikakuja nikashikwa na bleeding. Nikableed kwa miaka 10. Kukaka damu ikaisha kwa mwili kwa sababu ya ile bleeding. Nikawa sasa mwili imekosa nguvu. Tena kukakaa tena nikashikwa na magonjwa sasa ya kupotea macho. Nikawa kipofu. Nimeishi nikiwa kipofu miaka 3, lakini haungejua. Nilikuwa nakutana na mtu ananisalimia, nisiposikia sauti ni ya nani singejua wewe ni nani. Na nikawa hiyo maisha ninapitia, hakuna mtu alikuwa anajua isipokuwa tu mimi, kwa sababu singetaka mtu ajue mimi nimekuwa kipofu. Na nikawa na shida sana mpaka kuvuka barabara lazima ningevukishwa, hata wengi hapo wamenivukisha barabara. Nikawa hata singekosa kuenda mahali nataka, lakini nilikuwa naenda naambia mtu nishike mkono, ananiangalia anashindwa, huyu ananiambia nimfukishe, kwani ni nini? Nikawa na shida mingi sana. Nikienda ushago siambii mtu mimi ni kipofu, lakini naamini tu Mungu, nafanya kila kitu ni kama ninaona lakini sioni. Hata nikikwambia mimi ni kipofu, ungeona tu mimi hapana, huu ni kujifanya najifanya. Na nikaishi katika hiyo shida, ninakuja hapa, ninaombewa, ninarudi nyumbani. Watoto wangu tu ndio walikuwa wanajua ile inapitia. Vyombo nikiosha ni lazima itarudiwa na ule msichana wangu mkubwa. Kwa hivyo nikawa ni shida, nguo nikivua ni lazima atakuja arudie kwa kamba, achukue ile yote iko na sijangalisha tena arudie. Na niliishi hivyo, hakuna watu walikuwa wanajua, na nilikuwa nakuja hapa church. Hata nilikuwa nakaa hapa mpaka nikatoka pale nikaa ninakaa kule kwa mlango, ndio nikitoka nisiangushwe na watu. Kwa hivyo nikakaa na hiyo shida, Mungu akakuja akapatikana. Huyo msichana wangu akakuja, Mungu akamfungulia mlango, akaenda ng'ambo. Mimi naye nikakuja hapa nikaombewa. Nilikuwa hata hii jina iko hapa singesoma.
Unaweza soma majina pale, ile majina iko pale mbele. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Fungua sasa.
1.
One. One iko wapi?
Hii jina ya accept one another for the glory of God has accepted you. Sikuweza kitu. Nikaombewa tena ndio nikaweza kusoma zile kubwa.
Baba aone kabisa.
Ndio.
4.
Eh?
4.
Four.
Ingine hapana.
For all hiyo umeona. For all umeona. Haya. Baba aone kabisa.
Ndio.
Huyu mama aone kabisa.
Ndio.
Ya leo nakuona wewe, nakuona wewe, naona ule mwingine.
Amen. Amen. Hey.
Sasa nimeweza kuona, natembea peke yangu.
Amen.
Nilikuwa ule kijana wangu ndiye alikuwa ananishika, lakini sikuwa nataka nishika mkono ndio usijue. Nilikuwa mimi namshikilia hapa, tunatembea tuna yeye kila mahali, nyumbani ni yeye, hapa ni yeye. Yeye ndiye alikuwa sasa ndio kijiti yangu, lakini leo natembea peke yangu, barabara navuka peke yangu, vyombo naosha, manguo navua. Kwa hivyo wale walikuwa wananiita kipofu, sasa mimi sio kipofu, mimi naona.
Mimi nimevaa nguo gani?
Wewe umevaa navy blue,
Gani? Amen. Amevaa nguo gani?
ule amevaa ile nikaa cream, si cream ile ni wale wote walinivukisha barabara, ukanisaidia kwa mali yako.
Amen. Amen.
Mungu wa baraka kusaidie.
Amen.
Mtazamaji wangu, kuna hawa watu wamekuwa wakikuja hapa wakiwa na ugonjwa ya kansa, na huyu ni mmoja wale wamekuwa wakiponya kansa na Mungu amemtenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Rudia. Amen.
Kwa majina ni Yani Muchiri, nimeokoka. Kristo ni Bwana nchi ya maisha yangu. Nashuhudia ukuu wa Mungu kuhusu uponyaji mahali hapa. Last year niliombewa hapa nikapona kansa ya matiti na cervical.
Amen.
Then nilipopona nikatakiwa na bleeding, nikaenda hosi tena nikaandikiwa madawa, lakini sikukunywa hizo dawa, hata sikununua. Nikawa naombewa mahala hapa na nikapokea uponyaji kabisa.
Amen.
Mtazamaji wangu, kuna huyu dada alikuja hapa na amekaa muda mrefu akigojea Mungu, na sasa anashuhudia kwamba Mungu amemponya ugonjwa wa ukimwi na Mungu amemtenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Karo na nimeokoka. Nilikuja hapa 5 years ago na Roho wa Mungu kupitia mtumishi wake amekuwa akiniahidi uponyaji. Nataka kushukuru Mungu juu nilikuja nikiwa HIV positive na nimepona.
Inaitwa Bidii Medical Service, Caroline Kariuki. Lab request HIV result negative.
Mtazamaji wangu, vile Mungu amefanya, ningetaka sasa tuombe na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, nataka niwatangazie siku ya kesho kuja mapema na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Tena Jumanne na Jumatano tumekuwa na huduma. Kuja hapa, tuko karibu na TRM hapa Roysambu Flyover, karibu na TRM. Ukikuja hapo utatukuta na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya watazamaji wetu na wakabidhi wote mikononi mwako Mfalme. Wale wagonjwa Baba ukawaponya, wale mapagao na mapepo Baba ukawakumbuka, wale hawana karo Baba ukawapatia pesa. Mungu wa Israeli, kumbuka watoto wako Jehova Jire katika nchi yetu ya Kenya. Baba, naombea mfalme rais wetu na deputy na hata serikali yote kwa jumla. Baba ukasimama nao Baba ukawapigania. Tunaombea makanisa yote mfalme Baba ukazidi kuipigania kuonekania. Ninaombea wachungaji wote mahali walipo Mfalme Jehova ukawainua na Baba ukawatenda mema, kwa sababu ni Mungu mema na ni Mungu mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini, amen. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.